بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله البشير النذير السراج المزهر المنير، خير الأنبياء مقاما وأحسن الأنبياء كلاما، لبنة تمامهم ومسك ختامهم، رافع الإصر والأغلال، الداعي إلى خير الأقوال والأعمال والأحوال، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد عدد الخلائق حصرها لا يحسب. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، إني تبت إليك وإني من المسلمين. عباد الله، إخواني في الله، kama mlivyotangaziwa mihadhara hii itahusu manhaj as-salaf na wujubu ittiba'i manhaj as-salaf, wajibu wa kufuata manhaj ya wema waliotangulia. Wema waliotangulia, na manhaj ni at-tariqa na as-sabil. Manhaj ni as-sayr ala tariqati as-sahaba, yani manhaj ni njia, ama waweza kusema ni al-akhdhu bil athari wattiba' as-sunnah. Al-akhdhu bil athari wattiba'u as-sunnah, kuchukua athar na kufuata sunna, bifahmi as-sahaba wa man tabi'ahum bi ihsan. Kwa minhaj ama manhaj ni ile njia alladhi yaslukuhu almuslim, as-sabilu alladhi yaslukuhu almuslim, hii yaitwa manhaj. Allah subhanahu wa ta'ala sema qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kwa manhaj ama manhaju salaf ni kufuata njia ya wale wema waliotutangulia kwenye i'tiqad, kwenye a'mal na kwenye akhlaq na kwenye kila namna ambayo yafungamana na dini ya Uislamu, kuwafuata wema waliotangulia. Hii ndio manhaj as-salaf. Na As-Safarini ameeleza manhaj as-salaf kwenye kitabu chake Lawami' al-Anwar, asema manhaj as-salaf huwa ma kana alayhi as-sahabatu al-kiram ridwanullahi alayhim. Manhaj as-salaf ni kufuata yale ambayo waliokuwa nayo masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa a'yanu tabi'in lahum biihsan, na a'yanu tabi'in yani wale matabi'in maalum waliowafuata masahaba kwa ihsan, waliofuata masahaba kwenye a'mal na i'tiqad, wa atba'uhum, na wale waliowafuata matabi'in, wa a'immatu din, na njia ya wale maimamu wa dini hii, mimman shuhida lahum bil imama, wale walioshuhudiwa au walioshuhudiliwa uimamu wao, kina al-Imamu Malik, kina al-Imam Shafi'i, kina al-Imam Ahmad na wengineo, kina Thauri na wengineo. Wa urifa idhamu sha'nihi fi din, maimamu ambao wakajulikana sha'ni yao na jambo lao, utukufu wa jambo lao na utukufu wa ilmu yao kwenye dini hii tukufu. Watalaqa an-nasu kalamahum khalafan an salaf, na watu wakanukuu maneno yao kutoka waliokuja baadaye wakanukuu kwa waliotangulia salaf. Duna marumiya bibid'atin, lakini haingii kwenye mlango huu yule aliyotupiwa bid'a, yani alikuwa mtu wa bid'a, alizusha, hata kama alikuwa kwenye karne hizi lakini alifanya uzushi, huyu haingii kwenye kufuatwa. Duna marumiya bibid'atin au shuhira bilaqabin ghairi mardiyin, Ama akajulikana kwa laqab na jina ambalo haliridhishi, yani jina ambalo sio la ittiba' manhaji salaf, kama Khawarij na Rawafid na Alqadariya na Almurji'a na Aljabriya na Aljahmiya na Mu'tazila na Alkaramiya na wengineo katika firaq ad-dalla al-batila ambao zimekhalifu mwenendo wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye i'tiqad na kwenye sulukiyat na kwenye akhlaq na kwenye kila amal ambayo ndio ile njia aliyoifuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. Kwa manhaju salaf ni kufuata njia ya hawa wema, yani zile kama takavyokuja kutaja adilla, njia ya hawa wema Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. Hii ni wajib kwa kila mu'min. Qala al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, kama ilivyokuja kwenye sharh usul al-i'tiqad, na kadhalika ametaja al-Ajurri fi sharia, asema al-Auza'i: isbir nafsak ala sunnah, subirishe nafsi yako kwenye nini? Kwenye kufuata sunna. Waqif haythu waqafa alqaum, na simama pale watu waliposimamia, pale walipoishia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nawe hapo hapo ndio simamia. Waqif haythu waqafa alqaum waqul bima qalu, sema kile walichokisema katika i'tiqad, fuata njia yao, yale walioyasema wao, na wewe ndio iwe ni maneno yako kwenye hii dini yako. Bimaana hii dini mtu haifuati isipokuwa kwa njia ya wale wema waliotutangulia, ittiba'u salaf, kufuata manhaji ya wale wema waliotutangulia. Wakufa amma kaffu anhu, natosheka, yani siacha kile ambacho walikiacha, kile ambacho hawakukifanya katika uzushi ama chochote ambacho haikuwa mwendo wa wale waliotangulia, we pia wacha. Wasluk sabila salafika salih fa innahu yas'uka ma wasi'ahum, fuata njia ya wale wema waliokutangulia kwa sababu ya kutosheleza wewe yale yaliyowatosheleza wao. Ni kuonesha mtu hii dini ni sahali sana, ni mtu kufuata Qur'an na Sunna ala fahmi salafil umma. Yani haitoshi Qur'an na Sunna, kwa sababu kila mtu atadai wafuata Qur'ani na Sunna. Kullu yad'i wasla bi Layla wa Layla la tuqirru lahum bidhaka, kila mtu yadai Layla Layla mimi wangu, lakini Layla hakiri wote. Kullu yad'i wasla bi Layla. Kwa ittiba'u manhaji salaf alkitabu was-sunna, lakini haitoshi, la budda min hadhaini bimadha bidhamimatin tanḍammu ilayhima, lazim tujad dhamima, kipatikane kiunganishi ni nini? Qur'ani na Sunna kwa fahmi salafi umma, kwa fahamu ya hawa tuliowataja wema waliotangulia. Kwa mtu huwa hawezi kuwa kwenye njia iliyonyoka ikiwa amepinda na ile njia ya wema waliotutangulia. Kwa hiyo muhimu, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kama alivyotaja Al-Baghawi kwenye Sharhi Sunna asema, angalia nani wa kufuata wale waliotutangulia. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu asema, man kana mustannan falyastanna biman qad mat, yule ambaye wataka kuiga na kufuata basi awaige wale waliokufa. Kwa nini? Ulaika ashabu Muhammadin, wao waliokufa na kiashiria nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtu yataka kufuata njia basi afuate njia za wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kanu khaira hadhihi al-umma, ndio walikuwa watu bora kwenye umma huu. Wa abarraha quluba, na walikuwa na nyoyo safi zaidi za wema zaidi. Wa a'maqaha ilma, na hawa ndio watu waliokuwa na ilmu nyingi zaidi. Wa aqallaha takallufa, na walikuwa wana takallufu zao ni chache, hawajikalifishi. Qaumun, wale ni watu ikhtarahumullahu li suhbati nabiyihi, Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua. Maneno ya Ibn Mas'ud, Allah amewachagua wale masahaba Kumsuhubu mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa naqli dinihi, na Allah amewachagua wao kunukuu hii dini yake. Fatashabbahu bi akhlaqihim, basi jifananisheni na tabia zao, wa taraiqihim, na njia walizopita wao, na nyinyi pia piteni njia hizo hizo. Fahum kanu ala alhuda almustaqim, kwa sababu hawa walikuwa kwenye njia iliyonyoka, uongofu ulionyoka kisawasawa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusu alfirqatu najia, kikundi kilichookoka, kwa sababu Waislamu watu ni Waislamu, wote ni Waislamu, lakini kwenye Uislamu watu wakagawanyika vikundi vikundi. Sasa katika hivi vikundi kila mtu yuadai kwamba yeye ndio yuko kwenye haki. Hawa wasema lao, wale wasema lao, kila mtu yasema lao, lakini yupi yuko kwenye haki kwa mizani ya kisheria? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa firqatun najia, akasema ma ana alaihi wa ashabi. Kwa hii mizani ya sharia tembea nayo popote ulipo. Nani yuko kwenye haki? Ma ana alaihi wa ashabi, yule ambaye atafuata yale ambayo nayafanya mimi leo ama niko nayo mimi leo na masahaba wangu. Kwa yoyote ambaye atadai wafuata Uislamu lakini yale anayoyafanya katika dini ni kinyume na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyu yuko kwenye njia iliyopotoka, hayuko kwenye njia ya sawa sawa. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Kwa hiyo manhaju salaf kwa aisar ibara tasema ni nini? Huwa almanhaju alladhi la yuqaddimu wa la yuakhiru illa bidalil. Manhaju salaf manake nini? Ni njia ambayo haicheleweshi wala haitangulizi isipokuwa kwa nini? Dalili. Wala yaqbalu wala yarfudhu illa biburhanin shar'i, na hawapingi wala hawakatai kitu isipokuwa kwa nini? Kwa hoja ya kisheria. Hii ndio manhaju salaf. Fala yusallimu bira'yin la yuwafiqu ash-shar'a, njia hii haisalimishi rai ya mtu yoyote ikiwa rai ile haijafikiana na misingi ya nini? Ya sheria. Wala yuqirru bidhawqin au wajdin laysa alayhi bayyinatun min kitabin au sunnah, wala haikiri kwamba dhauq, wajua tukifanya hivi kuna dhauq wahisi kwamba tajruba, ama ukifanya hivi dhauq fulani wasikia raha kwenye moyo wako. La, hatuendi hivyo isipokuwa binini? Bidalili min alkitabi au sunna. Na hii dalil min alkitabi wa sunna dhamima ni gani? Bifahmi salafi lumma, wale wema walifahamu vipi na sisi ndio hapo hapo vile walivyopita na sisi twapita, kama tulivyoona alivyo tunasihi Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhum. Ahbabi, adilla za kufuata manhaji hii tukufu, manhaju salaf, ni nyingi sana, nyingi sana. Nitaanza kutaja adilla min alkitabi, kisha tataja adilla kwenye sunna, kisha tataja adilla za athar ikiwa muda utatosha. Ikiwa hautatosha tutamalizia kesho. Dalili nyingi kwenye Qur'ani na sunna. Dalili ya kwanza kwenye Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala asema wattabi' sabila man anaba ilay. Hii ni dalili ya kwanza, wattabi' sabila man anaba ilay. Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha uwajibu, manake kufuata manhaji ya wale wema, manhaju salaf ni wajib, si jambo kwamba mtu akitaka atafanya, la, ni wajib. Dalili ya kwanza ni kauli ya Allah aliposema wattabi' sabila man anaba ilay. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tufuate njia za wale waliorudi kwake. Wattabi' sabila man anaba ilayhi. Wajhu alistidlal kwenye hii aya ni vipi? Hakuna ambao walirudi kisawasawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo fuata njia ya wale masahaba Fuata njia ya wale waliorudi kwangu. Wattabi' sabila man anaba ilayhi. Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi asema kwenye I'lamul Muwaqqi'in, wa kullu min as-sahabati munibun ila Allah ta'ala fayajibu ittiba'u sabilihi. Ibn al-Qayyim asema wa kullu min as-sahaba, masahaba wote, munibun ila Allah, kila mmoja katika masahaba basi yuingia kwenye maana ya munib ila Allah, alirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa masahaba wote ni munibina ila Allah, fayajibu ittiba'u sabilihim, ni wajib kufuata njia yao, kwa sababu Allah ametuambia wattabi' sabila man anaba ilay, fuata njia ya wale waliorudi kwangu. Kwa hiyo aqwal na i'tiqadat ni katika akbari sabili. Kuwafuata kwanza kwenye mlango wa i'tiqad ni katika njia kubwa za kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini tumesema masahaba ndio wa kwanza, ama bila shaka masahaba ni munibuna ila Allah? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. ويهدي إليه من ينيب، الله سبحانه وتعالى yahdi ilayhi, yamuongoza kwake man yunib, yule anayefanya nini, anarudi kwake. Kwa hiyo kuonesha hao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa waongofu kwa sababu walirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa mwongofu isipokuwa akifuata njia ya wale waliorudi kwa Allah, na mimbabi aula ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo masahaba Allah subhanahu wa ta'ala kutulazimisha kufuata njia yao, asema wattabi' sabila man anaba ilayhi. Na kinyume chake, dalili ya pili ya kuonesha uwajibu wa kufuata manhaju salaf ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuhadharisha na kutuonya kukhalifu njia yao. Allah subhanahu wa ta'ala asema waman yushaqiqir rasul, yule atakayempinga mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Waman yushaqiqir rasul, yule atakayempinga mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa uongofu umembainikia uko wazi, na la shaka uongofu uko wazi, akamkhalifu mtume pamoja na kuwa hidayah ipo wazi. Kisha Allah akasema nini? Wayattabi' ghayra sabilil mu'minin, akafuata njia ambayo si ya waumini. Kwa hiyo kuonesha yoyote anayefuata njia ambayo sio ya wale waumini, na mimbabi au la wanaoingia kwa ismul iman wa kwanza ni masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa yoyote atakayefuata njia ambayo si ya masahaba, si ya waumini hawa masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza huko huko alipolekea. Wa nuslihi jahannam, kisha tutamuingiza kwenye moto wa jahannam. Wasaat masira, na ni mashukio maovu yaliyoje kushukia kwenye moto wa jahannam, waliyadhu billah. Dhakara al-Ajurri fi sharia, Al-Ajurri rahimahullahu ta'ala ataja kwenye ash-sharia an Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullahu ta'ala qala sanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa wulatu al-umur min ba'dihi sunana. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyeka sunan na wulatu al-umur, yani masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na makhalifa waongofu wakaeka sunan baada yake. Al-akhdhu biha tasdiqun likitabillah, kufuata sunna hizi za Mtume na hawa makhalifa waongofu, yani waliofuata njia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuchukua njia hizi Ndio kukisadikisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wastikmalu li ta'ati llah, na ndio ukamilifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa quwwatun ala dinillah, na hii ndio quwwa na nguvu kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema laisa li ahadin taghyiruha, haipasi kwa yoyote kubadilisha njia hii akafuata njia ambayo sio, wala tabdiluha, wala akabadilisha akatafuta njia nyingine badili tofauti na hizi. Wala nadharu fi shay'in khalafaha, wala kutizama kwenye chochote ambacho kimekhalifu njia hizi. Man amila biha, atakayefuata njia hii ya mtume na hawa wema, yani njia ya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Man amila biha muhtad, atakayefuata huyu ndio mwongofu. Wa man intasara biha mansur, na mwenye kujinusuru kutaka nusra. Wa man intasara biha, na mwenye kutafuta nusra kwenye njia hizi, yani intasara takuwa ala wazni iftaala. Kwa iftaala ina maana ya talab na ijtihad, mwenye kujitahidi kutafuta nusra kwenye njia hii mansur, basi huyu atanusuriwa. Wa man khalafaha, na atakaye khalifu njia hii. Wa man khalafaha ittaba'a ghayra sabili almu'minin, na mwenye kukhalifu atakuwa amefuata njia ambayo sio ya waumini. Wa wallahu Allahu ma tawalla, Allah atamlekeza huko huko na mtawalishia na njia hizo hizo alizozilekea. Wa aslahu jahannama wasaat masira, na atamwingiza moto wa jahannam, na ni mashukio maovu yaliyoje. Maneno ya Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi ta'ala alayhi kuonesha uwajibu wa kufuata njia ya wema waliotangulia, akitafsiri hii aya wayattabi ghayra sabili almu'minin, na mtu akifuata njia ya wale ambayo si waumini. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullahu ta'ala fi tafsiri As-Sa'di, kwenye kutafsiri aya hii asema waman yushaqiq ar-rasul, ay man yukhalifu ar-rasul, waman yukhalif ar-rasula wa yu'anidhu fima jaa bih, yule atakayemukhalifu mtume na akafanya inadi kwenye yale aliyokuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, ay bidalail al-qur'aniyyah wal barahin an-nabawiyyah, baada ya kuona uongofu unaotokamana na dalili za Qur'an na burhani kutoka kwenye sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, akamukhalifu mtume pamoja na Qur'an iko wazi, sunna ziko wazi. Wayattabi' ghayra sabili almu'minin, asema Sa'di, wasabiluhum huwa tariquhum fi aqaidihim wa a'malihim, kufuata njia yao, njia yao ni gani? Kuwafuata wao kwenye i'tiqad na kwenye a'mal. Takaifuata njia ambayo sio ya hawa waumini, nuwallihi ma tawalla, qal ay natrukhu wa makhtarahu li nafsihi wa nakhdhulhu, tutamwacha na kile alichojichagulia nafsi yake na tutamfanya dhalili. Fala nuwaffiquhu lilkhair, hatutamwafikisha kwenye khairi. Likaunihi raa alhaqa wa alimahu wa taraka, kwa sababu ameiona haq na akaijua haq na akaiacha haq. Fajazauhu min Allahi adlan an yubqiyahu fi dalalihi hairan wa yazdada dalalan ila dalalihi. Kwa jaza yake kwa Allah, tena jaza ya uadilifu, Allah atambakisha kwenye upotofu wake akiwa ni hairan, ameduaa, na atazidi upotofu juu ya upotofu. Kwa nini? Kwa sababu ameacha njia ya wema waliotangulia. Wa nuslihi jahannam, kisha nuadhibuhu fiha adhaban adhima waliyadhu billah, tutamwadhibu adhabu kali. Wasaat masira, na ni makazi maovu yaliyoje, yani marji'uhu wa maaluhu ni annar. Kwa hii aya ni aya adhima, aya mzito sana. Waman yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wayattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kwa kila Muislamu ajue ni wajib, sio mambo ya khiari kwamba sisi wale watafuata manhaji yao sita, la, ni wajib Kufuata manhaji ya wema waliotangulia ni wajib, si jambo la khiyar, kwa sababu ni masala ya nuslihi jahannam, si masala mepesi. Leo ingekuwa nuwallihi matawalla kisha ikaisha basi, alafu ikibada hapo sote ni Waislamu, la, wanuslihi jahannam. Hapa ndio pa hatari, wanuslihi jahannam. Kwa hii kuonesha uwajibu wa kufuata manhaj ya wema waliotangulia. Qala al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, al-Imam al-Barbahari asema kwenye sharhi sunna, wal asasu alladhi tubna alayhi al-jamaa, isma', wal asasu alladhi tubna alayhi al-jamaa hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na msingi ambao wajengewa jamaa ni ile itakaofuata hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio msingi mkubwa ambao asasi ya hii dini ni kuwafuata masahaba wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio jamaa. Yani ukitaka ili uwe kwenye jamaa ni lazima kile unachokifuata iwe kiko sawa sawa na sambamba na manhaj ya wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Al-Barbahari asema wal asasu alladhi tubna alayhi aljama'atu hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa rahimahumullahu ajma'in wa hum ahlu sunnati wal jamaa. Hum ahlu sunnah, yani wameshikamana na sunna, wal jamaa, na wakawa jamaa moja kwa kuwa wote wafuata haki moja. Kwa mtu hawi atakuwa ametoka kwenye jamaa ikiwa atakhalifu nini? Haki, na atakhalifu misingi ya sunna na misingi ya manhaji ya wema waliotangulia. Faman lam ya'khudh anhum, yule ambaye hatachukua kwa hawa, asasi ni masahaba wa Mtume na wema waliotangulia, huko ndio tuchukua. Faman lam ya'khudh anhum, yule ambaye hatachukua kwao, faqad dhalla wabtada, basi takuwa amepotea na amezusha kwenye dini hii. Wa kullu bid'atin dalalah wadhalalatu wa ahluha fi an-nar. Al-Barbahari asema na kila bid'a ni upotofu, na bid'a ama upotofu na watu wake ni motoni. Kwa hii kuonesha asas ya jamaa ni watu kubaki kwenye njia ile waliobaki nayo salafu salih, na asas kubwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala rahimahullah, Al-Barbahari endelea kusema wa'lam rahimakallah, tambua Allah akurehemu, anna din, kwamba hii dini innama jaa min qibali llahi tabaraka wa taala, hii dini imekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yuda ala uquli rijali wa araihim, haikuwekwa dini hii kwa akili za watu na arai zao, yani mtu akaona rai yake vile anavyoona yeye ndio hivyo. La, hii haikuwekwa kwa uqul za watu, imekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na misingi iko wazi, Qur'ani ipo wazi, sunna iko wazi, na manhaju salaf iko wazi. Kwa si kwa akili za watu na ara za watu kwamba mtu atakavyoona lazima vile anavyoona yeye ndio iwe hivyo. Abadan, ma kana walan yakun. Ni kufuata njia ya wema, misingi ya kufuata Qur'an na sunna kwa dhamima ya fahmi salafi al-umma, wa ilmuhu inda Allah wa inda rasulih. Na ilmu ya dini hii iko kwa nani? Kwa Allah kwenye Qur'an, na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala tattabi' shay'an bihawak, usifuate chochote kwa hawa ya nafsi yako. Hawa isikughilibu ukajaribu kulazimisha ama kulazimisha zile ara zako na zile fikra zako iwe ndio utazifanya ndio msingi wa kufuata. Abadan, la tattabi' shay'an bihawak, wacha manhaji iko wazi, Qur'ani na sunna kwa fahamu ya salafi al-umma, hiyo ndio yafuatwa na ndio njia ya Muislamu. Kila mtu afaifuate. Yoyote atakayefuata njia hii popote atakapokuwa katika ulimwengu huu, yuko kwenye jamaa. Fala tattabi' shay'an bihawak, usifuate kitu kwa hawa yako. Fatamruqa min ad-din, ikakupelekea ukatoka kwenye huu Uislamu, waliyadhu billah. Fatakhruja min al-islam fa innahu la hujjata lak, hauna hujja yoyote. Faqad bayyana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ummatihi sunnah, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewabainishia umma wake sunna. Wa awdahaha li ashabi, wa awdahaha li ashabi, Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiweka wazi sunna kwa masahaba wake. Wa humul jamaa, na masahaba ndiyo jamaa. Kwa hiyo jamaa ambayo yafuatwa ni jamaa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa humus sawadul a'zam, hawa ndio inaitwa sawadul a'zam. Kisha akasema Al-Barbahari, wasawadul a'zam alhaq wa ahlu, ni haki na watu wake. Kila anayefuata haki ni jamaa, kila anayefuata haki sawa sawa, atakuwa mashariki ya ardh, atakuwa magharibi ya ardh, huyu yuko kwenye jamaa. Hii ndio misingi ya ahli sunnati wal jamaa, na hii ndio manhaju salaf, kufuata wema waliotangulia. Kwa hiyo wewe jitahidi kwenye maisha yako, kwenye talab ilmi kwako, kwenye namna yako unavyoishi, kwenye akhlaqi zako, kwenye i'tiqadi yako, jitahidi usikhalifu njia ya hawa wema masahaba ridwanullahi alaihim na waman tabi'ahum biihsan. Hawa ndio wakufuatwa. Waqala rahimahullahu ta'ala Al-Barbahari rahmatullahi ta'ala alayhi asema, qala Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab asema, la udhra li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha hudaha, hana udhuru yoyote, hana udhuru yoyote kwenye upotofu wa aina yoyote. Amefanya upotofu wa aina yoyote kisha akadhania kwamba ni uongofu. Hana udhuru kwamba mtu amefanya jambo la dalal kisha akasema mimi nilidhania ni hidayah. Hakuna udhuru hiyo. Wala fi hudan tarakahu hasibahu dalala, wala mtu hana udhur akaacha uongofu akidhani kwamba ndio upotofu. Kwa nini? Faqad buyyinatil umur, mambo yamebainishwa. Wa thabatatil hujja, na hujja imethibiti. Wanqata'a al-udhr, na udhr umekatika. Kwa sababu sunna na jamaa ndio imefanya ihkam ya hii dini yote na imebainika kwa watu. Qala al-Barbahari asema, wadhālika anna sunnata wal jamaa qad ahkama amra ad-din kulli, kwa sababu hii sunna na hii jamaa imefanya ihkam ya hii dini yote. Watabayyana linnas, na imebainika kwa watu. Fa'ala nnasi littiba', watu hawana lengine isipokuwa kufanya nini? Kufuata tu. Huna lipya, hakuna lipya ambayo utalileta, hakuna rai mpya ambayo utaileta. Wewe lako ni kufuata sunna na jamaa. Ahkama zote hii sunna na jamaa shamaliza kwenye hii dini. Sisi letu lilobaki ni kufuata hawa wema waliotangulia, letu ni kuwafuata tu. Dalili ya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha uwajibu wa kuwafuata hawa, kwa sababu akhbara subhanahu an ridahu amman ittaba'a al-ashaba biihsan, kwa sababu Allah ametuelezea kwamba yeye amemridhia yule atakayewafuata hawa kwa ihsan, kwa ihsan kwenye aqida na amal. Kwa hiyo mtu ili apate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima awafuate hawa wema waliotangulia. Allah subhanahu wa ta'ala asema, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansari alladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. الله أوسيفه أسمى والسابقون الأولون، السابقون الأولون، يعني السابقون كنا ناني؟ الذين سبقوا هذه الأمة وبدروها إلى الإيمان. السابقون waliotangulia wa mwanzo, waliotangulia kwenye iman na hijra na jihad na iqamati dinillah, min almuhajirin, almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Allah muhajirin asema ulaika humu sadiqun. Hawa sasa as-sabiqun, hawa ndio as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin na al-ansar. Ansar kina nani? Alladhina tabawwa'u ad-dara wal-imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ansar hawa السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. هنا كنا ناني والذين اتبعوهم بإحسان. محل شاهد والذين اتبعوهم بإحسان، wale muhajirina wa mwanzo na maansar, al-ansar, muhajiruna na ansar, na kila atakaowafuata hawa kwa wema, akawafuata kwenye aqida na amal zao, watapata nini? Radiyallahu anhum waradu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia hawa na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada, na Allah amewaandalia jannat, mabustani ambayo yapita chini yake mito, khalidina fiha abada, wataketi humo milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ni kufaulu kukubwa. Kwa kufaulu huku adhim, kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameifungamanisha na kuwafuata wema hawa waliotangulia. Kwa hiyo kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa kufuata njia ya wema waliotangulia. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonesha uwajibu wa kuwafuata wema waliotangulia, ambao wa kwanza ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia masahaba ndio wenye kufuata. Kwa anayekuja baada ya masahaba ni tabi'un lahum fil aqidati wash-sharia, yafaa awe ni mwenye kuwafuata hao kwenye itikadi na sheria na manhaj. Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa hiyo sisi ni kuombea dua wale waliotutangulia, Allah atusamehe sisi na wale waliotutangulia kwenye iman. Walladhina ja'u min ba'dihim, sisi ni kufuata ile njia na kuomba maghfira. Sisi ni kufuata ile njia. Na Allah subhanahu wa ta'ala, dalili ya ngapi? 4. Allah subhanahu wa ta'ala asema fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Allah subhanahu wa ta'ala hapa elezea kuelezea washirikina na mayahudi na manasara, sema fa in amanu, lau hawa washirikina na mayahudi na manasara wataamini bimithli ma amantum bih, kwa mifano ile ile ama mambo yale yale ambayo nyinyi mumeamini, kwa namna ile ile nyinyi mlioamini, faqad ihtadaw, basi watakuwa wameongoka. Hii kuonesha mwenye kuamini kama alivyoamini masahaba, basi huu utakuwa ni mwongofu. Kinyume chake mwenye kuwa na iman na itiqadat ambazo hawakuwa nazo masahaba takuwa amepotea. Fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw. Dalili ya tano, Allah subhanahu wa ta'ala sema ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Kwenye surati Yasin, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Wajhu dilala ni nini? Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa yamzungumzia Habib an-Najjar maarufu kwa sahibu Yasin, alipokuwa amewaambia watu wake wafuate hawa mitume ittabi'u al-mursalin, kisha akawaambia ittabi'u man la yas'alukum ajra, wafuateni hawa wankuja kuongoza wala hawataki ujira kwenu nyinyi kwa kile wanachoongozea. Wa hum muhtadun, na ili hali wao ni waongofu.
Wafuateni watu ambao hawataki ujra wala, yani kwa kile wanachoongoza, hali ya kuwa wao ni waongofu. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kwenye I'lam al-Muwaqqi'in asema baada ya kutaja hii aya, asema hadhihi qissatu Allah an sahibi Yasin, au hadha qassahu Allah an sahibi Yasin, yani ni qissa qassahu Allah an sahibi Yasin, ni qissa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekielezea akimtajia sahibi Yasin, yani Habibu Najjar, ala sabili ridha bihadhihi almaqala. Allah ametaja hichi kisa kwa kuridhia maneno aliyosema huyu Habibu Najjar, wathana ala qailiha, na kumsifu yule aliyesema maneno haya, waliqrar lahu alaiha, na kukiri kile alichokisema kwenye haya aliyozungumza. Kisha akasema Ibn al-Qayyim, ittabi'u man la yas'alukum ajra, asema wa kullu wahidin min as-sahaba lam yas'alna ajra, hakuna yoyote katika masahaba ambaye ametaka ujira kwetu sisi, wote walitufikishia dini hii bila ya kutaka ujira wowote. Wa hum muhtadun, na masahaba wote ni waongofu. Dalili ya kuwa masahaba ni waongofu, ittabi'u man la yas'alukum ajra, tumepata kwamba Allah subhanahu wa ta'ala masahaba wake, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walifikisha hii dini bila ya kutaka ujira. Kwa hiyo tufuate ambao hawataki ujira kwetu, wa hum muhtadun, na ili hali wao ni waongofu. Dalili ya kuwa masahaba ni waongofu, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum, yuambia masahaba wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا، كشا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. أن لعل من الله واجب، لعلكم تهتدون muongoke, yani ni wajibu uongozwe baada ya kufanya vile, ni uongofu, sio laalla kwamba huenda ama ili, la, laalla kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wajib, na ikija asa pia kwa Allah ni wajib. Kwa hiyo mahallu shahid, Allah subhanahu wa ta'ala alipoambia masahaba wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah kwenye nyinyi, idh kuntum a'daa, mlikuwa maadui, faallafa baina qulubikum, hasa akizungumzia Aus na Khazraj, Allah akaunganisha baina nyoyo zenu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mukawa kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala mukawa mandugu, sababu ya neema hii ya Allah ya Uislamu aliyowaletea na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na mulikuwa nyinyi mko pambizoni ya shimo la moto, yani baina yenu na kuingia motoni ilikuwa nkufa tu, manake yale kufuru mliokuwa nayo ilikuwa mko karibu na kuingia motoni, mko kwenye shafa hufra, yani mko kwenye harf, mko kwenye pambizoni mwa moto. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, Allah akawaokoa kwa huu Uislamu. Kadhalik yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Kwa hiyo hapa akabainisha Allah kwamba masahaba Allah aliwaletea Uislamu wakaongoka. Kwa hiyo masahaba ni waongofu na waliileta hii dini bila ya kutaka ujira. Kwa hiyo ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, waingia masahaba bila wasiwasi, kwa sababu kila mwenye kuwafuata masahaba amefuata watu ambao hawakutaka ujira kwenye dini walioifunza, na ili hali wao ni waongofu. Na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha uongofu wa masahaba, wa minhum man yastami'u ilayk hatta idha kharaju min 'indik qalu lilladhina utul 'ilma madha qala anifa ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Allah subhanahu wa ta'ala elezea asema, wa minhum, kuna katika wanafiq, man yastami'u ilaik, wanaokuja kukusikiza wewe, Hatta idha kharaju min indik, ni munafiqun, maneno hawayafahamu kwenye nyoyo zao kwa ajili ya kufur waliokuwa nayo kwenye nyoyo zao. Wakitoka, qalu lilladhina utul ilm, na hapa Allah amewashuhudia masahaba kwa ilmu, huwauliza wale waliopewa ilmu, yani masahaba wa Mtume, madha qala anifa, kwani Mtume alikuwa akisema nini? Mbona hatukumuelewa sisi? Ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim, hawafahamu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ashapiga mihuri kwenye nyoyo zao. Wattaba'u ahwaahum, wamefuata hawa na matamanio za nafsi yao. Na hii kuonesha uhatari wa mtu kufuata hawa ya nafsi yake, hatari kwamba Allah mwisho aweza kumpiga muhuri ule moyo wake. Walladhina ihtadaw, walladhina ihtadaw, na wale waliofanya vipi? Waliotafuta uongofu. Sababu ihtada wazni ifta'al, amesema maana ifta'ala, yani ina maana ya talab na ijtihad. Kwa walladhina ihtadaw, yani alladhina ijtahadu fi talab alhidayah, alladhina talabu alhidayah, alladhina qasadu alhidayah, alladhina ihtadaw zadahum huda. Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia uongofu. Wanaotafuta uongofu Allah huwafikia kwenye nini? Kwenye hidayah. Na wa kwanza waliotafuta uongofu nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni uongofu. Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, yani alladhina qasadu alhidayah, alladhina talabu alhidayah waffaqahum Allah laha. Allah huwafikia kwenye ile hidayah wanaoitafuta, Allah akawatilia tawfiq, akawaongoza, wathabbatahum alaiha, na Allah akawathibitisha kwenye ile hidayah na haq, kwa sababu ihtadaw, yani talabu alhidayah. Kwa hiyo hii aya ikaonesha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni waongofu. Kwa hiyo ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waingia. Kwa hiyo ittabi'u ni amr, wal amru yaqtadi alwujub, ni wajibu. Fuateni njia ya wale ama wafuateni wale ambao hawakuomba ujira wowote, hali ya kuwa wao ni waongofu. Kuonesha pia masahaba ni waongofu wastahiki kufuatwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Na kila katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana, akapigana jihad ya nafsi na jihad ya upanga, kwa mkono, kwa ulimi, wakaongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fayajibu ittiba'uhum, ni wajib kuwafuata hawa masahaba kwa hii aya, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Dalili ya sita ya kuonesha uwajibu wa kufuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata jamaa, kubaki kwenye jamaa na kufuata hawa wema, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Qul hadhihi sabili, qul, waambie, hadhihi sabili, hii njia yangu, ad'u ila Allah, nalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia hii, ala basira, kwa elimu. Mimi na nani? Ana wa man ittaba'ani, mimi na kila anayenifuata mimi. Ibn al-Qayyim asema kwenye I'lam al-Muwaqqi'in, akhbara ta'ala anna man ittaba'a ar-rasula yad'u ila Allah wa man da'a ila Allah ala basira wajaba ittiba'uhu. Allah elezea anna man ittaba'a ar-rasul yad'u ila Allah, mwenye kumfuata mtume huwa yuwafanya nini? Yuwalingania kwa Allah. Kwa ile kufuata mtume ni kulingania kwenye njia ya Allah. Wa man daa ila Allah, na mwenye kulingania kwa njia ya Allah ala basira wajaba ittiba'u, kila mwenye kulingania kwenye njia ya Allah kwa elimu na basira ni wajib kumfuata, na huwa Amelingania kwa Allah kwa kuwa amemfuata mtume, na mwenye kulingania kwenye njia ya Allah kwa kuwa amemfuata mtume kwa elimu ni wajibu kumfuata. Allah subhanahu wa ta'ala alipoelezea majini, kama anavyosema Ibn al-Qayyim, Allah alipokuwa yuelezea majini na kuridhia kwao, kuridhia kwake, akasema akielezea majini wakisema ya qaumana ajibu da'i Allah, mjibuni, kubalini, mkubalini huwa anayelingania kwa Allah, akikumsudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu asema wali anna man daa ila Allah ala basira faqad daa ila alhaqi aliman bih, mwenye kulingania kwa Allah kwa basira, basi huyu amelingania kwa Allah, amelingania kwenye haki akiwa yuijua ile haki. Wadua ila ahkami Allah, na kulingania watu kwenye ahkam za Allah ni duaun ila Allah, ni kulingania kwa Allah. Liannahu duaun ila ta'atihi fima amara wa naha, kwa sababu huku ni kulingania kwenye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataka kwenye kumtii yeye, kwenye yale aliyoamrisha na aliyoyakataza. Wa idhan, Ibn al-Qayyim akasema fasahabatu ridwanullahi alayhim qad ittaba'u ar-rasul fayajibu ittiba'uhum idha da'u ila Allah. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walifundisha watu ahkam, walilingania kwenye njia ya Allah kwa elimu. Kwa hiyo wao walimfuata mtume kwa sababu walilingania kwenye elimu, walilingania kwenye njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walilingania kwa Allah kwa elimu. Kwa hiyo ni wajibu kuwafuata hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale wanapolingania kwa Allah. Ni kuonesha dalili ya uwajib wa kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya saba ya kuonesha ni wajib kufuata manhaji hii mubaraka, manhaji hii ya wema waliotangulia, manhaj mubarak biidhnillah. Ni dalili ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala shahida lisahabati biannahum utul ilm, Allah amewashuhudia kwamba masahaba walikuwa na ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala asema ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق, na wale waliopewa ilmu, yani masahaba, waona kile tulichokuteremshia wewe kutoka kwa Mola wako ni haki, na walioona kwamba ni haki kile kilichoteremshwa kwa mtume kutoka kwa Mola wake Al-Qur'an, walioona ni haki ni masahaba wa mtume. Kwa Allah akawasifu kwamba walladhina au wayara alladhina utul ilm, waona wale waliopewa elimu. Nyingine Allah wasifu asema hatta idha kharaju min indik qalu lilladhina utul ilma, wanafiki wakitoka kwa mtume wawaambia wale waliopewa elimu, yani masahaba. Hii aya ya pili Allah amewashuhudilia kwamba masahaba walikuwa na ilmu. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Na al utul ilma, al ilm hii al kwenye hii ilm hii si istighraq, si al lilistighraq, hii ni al alahdiyya. Kwa walladhina utul ilma ni ilmu gani? Alilma alladhi ba'atha Allahu bihi nabiyya, ni elimu tu ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza nabii wake. Kwa elimu inayokusudiwa hapa walladhina utul ilma ni elimu ya nini? Ya dini, si al istighraq. Kwa hiyo mtu akaona kwamba elimu yoyote, kwa hiyo walladhina utul ilma darajat, Allah yuwanyanyusha wale waliopewa elimu daraja nyingi. La, waliopewa ilmu ya dini peke yake. Kwa ilm, al-ilm hapa ni al lilahdi. Hii Allah subhanahu wa ta'ala akawashuhudia ilmu. Kwa hiyo ikiwa Ibn al-Qayyim asema wa idha kanu qad utu hadha al-ilm kana ittiba'uhum wajiba, ikiwa amepewa ilmu ya dini Allah amewashuhudia, mimi na wewe hakuna kati yetu yoyote Allah kwamba amemshuhudia kwamba ana ilmu ya hii dini. Lakini hawa ni watu Allah amewashuhudia kwamba hii dini waifahamu hawa. Kwa ikiwa hawa ndio walioifahamu hii dini, wana ilmu mpaka Allah akawashuhudia kwamba hawa wana ilmu. Ibn al-Qayyim asema ikiwa ni hivyo, kana ittiba'uhum wajiba, kwa kuwafuata hawa ni wajibu, kwa sababu wewe elimu yako huwezi kufikia hawa watu waliosifiwa na Allah kwamba wana ilmu. Wewe utakavyopita huwezi pita kisawasawa kama walivyopita masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ikaonesha uwajibu wa kuwafuata hawa kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia ilmu. Dalili ya 8, Allah subhanahu wa ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi waumini mcheni Allah na muwe pamoja na wakweli. Qala ghairu wahidin min as-salaf, si mmoja si wawili katika wema waliotangulia. Hii aya itafsiri vipi? Wa kunu ma'as sadiqin, yani kunu ma'a sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mcheni Allah na muwe pamoja na wakweli, yani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao ndio wakweli. Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu akasema ulaika humus sadiqun. Kwa hiyo ittaqullah wa kunu ma'a sadiqin, yani masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo onesha uwajibu wa kuwa na wao hawa kwenye itikadi zao, kwenye njia walizopita wao kwenye kuifahamu hii dini, lazima tuwe nao, ndio takuwa tumetabikisha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa kunu ma'a sadiqin. Ama yoyote atakayekhalifu njia ya hawa wema, atakayekhalifu njia ya masahaba, akawa hayuko nao kwenye itikadi zao, akaitakidi mambo ambayo hawakuitakidi hawa wema masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafuata njia ambazo sizo za hawa wema, basi huyu takuwa hajakuwa ma'a sadiqin, amekhalifu hii maia, takuwa amejitoa, amejivua na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Hii ni dalili ya 8 kuonesha uwajibu wa kuwafuata hawa wema waliotangulia. Dalili ya 9, qala ta'ala waman ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Waman ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim, mwenye kuwa na thika na Allah, mwenye kujihifadhi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu takuwa ameongozwa njia iliyonyoka. Wajhu al-istidlal, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii aya yuelezea kwamba almu'tasimuna bihi, wale wenye kufanya i'tisam na Allah subhanahu wa ta'ala, qad hudu ila alhaq, kwamba hawa watakuwa wameongozwa kwenye haki. Kwa hiyo masahaba ridwanullahi alaihim ni mu'tasimuna billah, hakuna watu waliojifanyia i'tisam na Allah zaidi ya nani? Masahaba. Kwa maana hiyo wao watakuwa nani? Muhtadun, ni watu walioongoka. Kwa ikiwa masahaba ndio watu waliojifanyia i'tisam zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah asema waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, kuonesha hakuna shaka kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam i'tasamu billah fahum muhtadun, walishikamana na Allah subhanahu wa ta'ala na njia yake, wakawa wao ndio waongofu. Kwa hiyo tukisema ihdinas sirata almustaqim, takaifahamu kwenye maana yako ihdinas sirata almustaqim, njia iliyonyoka. Njia hii haiwezi kuwa njia yoyote ile isipokuwa njia hii aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala, sirata alladhina an'amta alayhim, hawa njia ya hawa uliowaneemesha. Kina nani? Minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin. Hawa, hii ndio njia ya kufuata.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala asema waman ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ikiwa masahaba ndio waliofanya i'tisam zaidi na Allah wakawa muhtadun, yaonesha ni wajibu kuwafuata hawa, ndio utakuwa umefuata njia iliyonyoka. Kwa ukifuata njia yoyote ambayo sio ya wale ambao i'tasamu billah, basi wewe utakuwa umepotea kwenye njia aliyokulekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ya 10, twende kwenye sunna. Dalili ya 10, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha umma wake wafuate sunna zake na sunna za makhalifa waongofu baada yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa innahu man ya'ish minkum ba'di, fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, yule yoyote kati yenu atakayoishi baada yangu basi ataona ikhtilafu nyingi sana, mapote, kila mtu atadai lake analidai. Mtume akatueleza hilo, lakini hakutuacha hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiona khilafu basi kila mtu afuate kile anachoona, la. Akasema nini? Fa alaikum bisunnati, mkiona khilafu nyingi nyinyi musiende huku wala huku, bakini kwenye sunna yangu. Hii ni sunna imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, sisi twajisalimisha, twafuata hili. Hili halijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wachana nalo. Mkiona khilafu nyingi, Mtume ametupa mwongozo, tufanyeje? Kila mtu afuate lake. La, hakutuambia hivyo, akatuambia fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu. Na sunna za nani? Wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, na sunna za makhalifa wangu waongofu, ambao ni mahdiyina min ba'di, waongofu baada yangu. Tena sio muzifuate tu, tamassaku biha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema shikamaneni nazo, sio kushikamana nazo tu ukawa legalega, la, addu alaiha bin nawajid, ziumeni tena kwa magego, musiache hizo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametulekeza tukiona khilaf si tukubaki kwenye sunna. Ikiwa imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fuata, haikuthibiti Mtume hakufanya, wema waliotangulia hakufanya, wachana nayo, ili usiingie kwenye khilafu nyingi. Webaki kama alivyokushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam na alivyokupatia wasia Mtume, fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid, shikamane na hizi. Kisha akatueleza kushikamana na kile cha kushikamana nacho, kisha akatuambia wa iyyakum wa iyyakum wa muhdathatil umur, chungeni sana na mambo ya kuzushwa zushwa, chungeni sana, kuweni na hadhari na mambo ya uzushi. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwa sababu kila muhdath, kila jambo lilozuliwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalalah, na kila bid'a ni upotofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatunasihi kushikamana na sunna zake na tuachane na kila bid'a na khilafu nyingi, hawasema hivi hawasema hivi, wachana nazo zote hizo, webaki kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale walioshikamana nayo wema waliotutangulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliowafuata wao kwa ihsan. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya muqarana, ameqarin sunna zake na sunna za nani? Za makhalifa waongofu, na akatuamrisha tuzifuate kama vile alivyoamrisha tufuate sunna zake, akatuamrisha tufuate sunna za nani? Za masahaba, yani sunna za makhalifa wake. Na akafanya mubalagha Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wa'addu alaiha bin nawajid, tena msio kuzifuata tu, ziumeni kwa magego. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia kwamba kutoka kwenye hii khilafu ambayo mtaiona, kutoka kwenye hizi ikhtilafu nyingi, zawa kwa kufuata sunna zake na sunna za makhalifa waongofu baada yake, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Huu ni ugonjwa. Allah subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja ugonjwa na dawa yake, kama ilivyo kawaida yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yakutajia ugonjwa na dawa yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakututajia ugonjwa. Ugonjwa ni gani? Innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Ugonjwa huu, mtu atakaishi baada yangu ataona ikhtilafu nyingi. Kwa hiyo huu ni ugonjwa, dawa yake, tiba yake. Akatuambia nini? Fa alaikum bisunnati. Hii ndio tiba ya kuepukana na ugonjwa huu, shikamana na sunna za Mtume wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonya na kutuhadharisha kufuata bid'a na akatuamrisha kufuata sunna. Hii kabainika kwamba kufuata sunna na kujiepusha na bid'a huku ndio kuondoka na kujiepusha na khilaf. Na kujiepusha na khilafu haiwi isipokuwa kwa kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata na kujiepusha na bid'a zozote ambazo zitazushwa na hazikuwa katika zile karne tatu bora. Kwa hizi ni dalili, nimetaja dalili 10 za kuonesha uwajibu wa kufuata manhaj ya wema waliotutangulia. Ni wajibu kila mtu afuate manhaj ya wema. Manhaj ya nani? Ya wema, si yoyote wa kufuatwa isipokuwa masahaba wa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe ikiwa wafuata kiukweli ala basira, na ukarudi kwenye kuwafuata wema, ukarudi kwenye kufahamu, ukarudi kwa maulama, ukawa na marjaia kwa maulama, tataja adilla hizo, ukarudi kwa maulama wakubwa alladhina shuhidu bililm, wale ambao wameshuhudiwa kwa ilmu, maulama wa kulekeza fahamu salaf, ukawafuata, basi baada ya hapo usijali chochote, wewe fuata njia ya wema waliotangulia. Usijali atakayekuzungumza katika watu wa bid'a, usijali atakayekuzungumza yote katika watu atakuzungumza, madamu wewe uko kwenye siratul mustaqim, njia ya wema waliotangulia, basi la taltafit ila ahad, usimgeukie yote. Baada hapo wewe fuata njia na almaw'id Allah, almaw'id Allah. Mpaka hapa nitasimamia insha Allah. Tutakuja kuelezea insha Allah adilla nyingine zilizobaki katika sunna, na tutataja athar za wema waliotangulia biidhnillahi ta'ala, kuonesha uwajibu wa kufuata manhaj hii tukufu biidhnillahi ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.